Tena nitakufanya nitakupeleka mpaka ukue kiwete miguu zote mbili
Jaribu amchukue saa hii ampeleke. Amchukue saa hii nikiwa hapa ampeleke.
Unasikia?
hadi.
Unasikia?
Wacha hivyo vitu, hizo vitu mnafanyanga kwa giza. Amchukue saa hii nikiwa hapa.
Na usinirushie, na
Na usijaribu kushika mama yangu.
Usinijaribu, usinijaribu nikijua vile mmetesa.
Usini ushike mam.
Usijaribu, jaribu wewe.
Tulia auntie, shika mamako.
Usijaribu.
shika mama yako wewe.
Usijaribu, jaribu, jaribu.
Sikatai. Mmenitesea mtoto ya kutosha alafu mnajirudisha hapa.
Auntie, mama tujatesa
Mam, tulia, achana nao.
Mimi nataka mali ya
mtoto.
Sisi
mtoto wangu.
Achana nao.
hatujatesa mtoto.
Achana nao.
Nataka mali ya mtoto wangu.
Na wewe usijaribu kushika
Mimi
Auntie tulia.
mamangu. Rudi huko wewe.
usijaribu. Wacha nikaribie, wacha nikaribie aone.
Wachana naye mam, wachana naye mam, wachana naye mam.
Nataka mali ya mtoto wangu.
Mam tulia, tutaongea hizi vitu kando.
Naweza wapiganisha nyinyi wawili,
Ai,
And
hakuna kwenye
Jaribu,
ai, ai.
mnaweza nipeleka nyinyi.
jaribu, jaribu,
Wewe, wewe,
Hata
auntie,
usijaribu.
wewe mnaweza
jaribu, jaribu.
Usijaribu wewe. Usijaribu wewe.
uachilie.
Tutaua huyo anti.
auntie.
Hata nyinyi hamniwezi nyinyi.
Usijaribu wewe.
Acha kuchapa
Usijaribu wewe.
Hata huyu.
Usijaribu.
auntie.
Wewe, usijaribu wewe.
Huyu sasa ndiye amebeba mambo yote huyu.
Hebu beba huyu auntie yako mpeleke huko.
Huyu
Hebu aende.
Auntie tulia.
anzi yako kwanza ako na fujo sana.
Kuna kwenye tunaenda,
Kwani anakunywanga chang'aa?
Aende.
Endeni msettle mambo zenu na
hakuna kwenye tunaenda.
Mnakuja kama
huko.
Auntie akwenda.
mmelewa.
Hi my good people, hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for your support, for your love. I love you so much guys. Continue supporting us guys. Tuelekee 5K. Tuko 3K, tumebakisha kidogo, tuko 3.9, tunaelekea kidogo tufike 4K guys. Fanya ile kitu. If huja like, huja subscribe, make sure before you watch hii video unafaa kusha subscribe, ushafanya hiyo kila kitu, sawa? And maybe kuna kitu unaona iko sawa, unaweza tukomentia na utuambie. Alafu unafaa hadi tukomentie about kazi yetu venye tunafanya. Yeah, guys, mnashangaa niko na mgeni. Yeah, niko na mgeni pia mimi simjui, atajitambulisha. Tumekuwa hii na kesi ya Johnte na leo Johnte alinipigia na akaniambia anataka tuongee na yeye, kuna kitu tulikuwa tuongee na yeye. Sijui kama ni bibi ama ni nani ameniletea, but tutajua. So nataka wajitambulishe alafu tuendelee. Sasa uko aje?
Poa sana. Mimi niko poa.
Mimi naona uko sawa.
Mimi sasa niko sawa.
Hebu fanya hivi.
Mimi sasa niko poa. Hata naweza tembea.
Unaweza tembea?
Manzee nashukuru.
U feel pain?
Manzee hakuna pa nasikia. Ni ile tu kidogo lakini sasa niko sawa kabisa, hakuna kitu siwezi jifanyia. Sasa nimerudi poa kabisa.
Okay. Hiyo ni kwa mimi, I'm happy kumuona ako hivyo cause hiyo aliteseka, ameteseka kwa kweli ameteseka. On my right niko na nani?
Huyu ni my mom.
Wow, ni mama wako?
Huyu ni my mom.
Eish.
Manzee nilimwambia nilipata wasee wanaweza nisaidia. Akam pia nisaidie tujue hii maneno mahali itafika. Juu yenyewe imekuwa ngumu. Ndio sasa amekaa pia yeye ajue kunaendaje. Bro aliamua tu acha, nilimwambia tu ache hii maneno yote tushughulike na madhi. Juu sasa yeye ndo atawezana tu nayo.
Oh. Okay, Madhe. Sasa unaendelea vipi?
Poa. Mi niko poa. Ehe.
Hey, mimi naona mnafanana.
Manze.
Tunafanana. Huyu ni kijana wangu, nimemlea, tumekaa na yeye. Sasa mpaka hapo mahali amefika.
Hey, umele.
Huyu ndiye kijana wangu.
Hey, nafurahia umekuja.
Oho.
Tumekuwa, I think so amekuelezea nini tumekuwa tukiendeleza na yeye. Yeah, kijana wako alinitafuta, alikuwa anataka help yangu. Na akikuja hiyo day ya kwanza najua ulimuona miguu haikuanga sawa.
Haikuwa sawa.
Yeah, so kuna mtu tulimpeleka kwake akamsaidia. Sasa hizi tunaona anaweza tembea.
Anaweza tembea.
Anaweza enda kuchota maji, apasue kuni, si ndio?
Haki. Hata nashukuru Mungu sana.
Yeah, wakati nani Johnte aliniambia nataka tuongee, aliniambia lazima niite kina Shi. So hebu karibia kidogo, director wangu ni kama hakuoni. Aliniambia niite kina Shi na nimewapigia bado hawajafika, but wameniambia wako almost kufika mahali tulikuwa tukutane na wao. So tufanye nini? Tuangoje wafike, na sijui kama atakuja na auntie yake. Last time alituambia sijui auntie yake amejileta ama aliniambia aje, I don't know. So nataka wakuje ndo at least muonane, cause mambo ni mingi, but kila kitu tu itakuwa sawa.
Mambo ni mingi. Ni vizuri.
So hadi ndo wale wako huko, director waangalie.
Hey, babe, mambo. Nakuja hadi na mam.
Usiniite babe mimi.
Hapo nisalimie mam.
Hapana.
Usijaribu kuguza watu wetu.
Mam,
Usinisalimie. Hapana.
Ati mam.
Usijaribu kutushika.
Mama
Eh, tu ni mam.
Usinisalimie.
Wacha kutushika.
Wewe ndo mama Kiwete.
Ni mimi.
Si hatutaki mambo, hatutaki mambo yenu sisi.
Ati hebu kuja.
Ni kiwete lakini sasa hii unaona kama ni kiwete.
Si hatutaki mambo yenu. Hatutaki mambo yenu.
No mam.
Si kiwete.
Mam, nimekumiss long time.
Siwezi ongea tu na wewe mama Kiwete mimi.
Hapana.
Mam, salamu.
Usijaribu kutu.
Ushauri kuko aje?
Sitaki salamu za mtu.
Kwani hata usiposalimika
Auntie cool.
Sikatai. Lakini sitaki salamu ya mtu.
Mam uko aje? Lakini nimekumiss.
Mi sitaki salamu. Mi nataka sasa tusolve hii maneno nijue ni aje.
hata hatuwezi pata nafasi ya kusalimia mama Kiwete.
Auntie, hakuna maneno ima.
Ni vizuri.
Wewe kwanza nyamaza wewe. Wewe kwanza wewe
Lakini sasa ni kiwete.
Mam, maneno iliisha.
nyamaza wewe. Hata hufai kuongea karibu,
Sikatai.
Tunarudiana na kijana.
hufai kuongea hii maneno wewe.
Mimi sikutaki.
Hebu tulia.
Tunarudiana na kijana.
Mbona okay, like she, mimi niliambia she akuje, but amekuja na auntie yake.
Au usijaribu kunishika. Mimi hata sitaki mambo yako saa hii.
Sielewi. Mbona nilikwambia wewe ukuje unakuja na auntie yako?
Mbona mnashinda mkifuatana?
Na mbona kijana alikuja na mama yake?
She's my supportive. I don't have
Lazima
Cause ni mamake.
anyone else.
pia mimi, lazima pia na mimi ni anti yake.
Sina mtu mwingine. Sina mtu mwingine.
Kama yeye aliamua kuja na mama yake, pia mimi
Si
Huyu
nimekuja na anti yake.
ananikataa.
hata ndo amefanyia maneno yote itokee. Tangu siku ya kwanza, yeye ndo amefanyia maneno yote itokee.
Imagine.
Hebu acha tumweke mic ndo asikie na wewe.
Siwezi achilia mtoto wangu peke yake.
Wewe ndo unamfundisha hizi vitu zote anafanya saa hii.
Mbona unaitana mama kiwete?
Mnaweza kuja tena mletee mauchawi zenu hizo.
Ah, auntie tulia, auntie tulia, mom, imagine amekaa.
Sisi na nani ako na uchawi?
Nani ako na uchawi?
Eh.
Wewe kwanza mama Kiwete
Nani ako na Acha nikuambie
Hata ring hamjatoa.
usiniongeleshe wewe.
nani ako na uchawi?
Auntie tulia.
Nani ako na uchawi?
Usiniongeleshe wewe.
Auntie unaniaibisha.
Nisikuongeleshe kwa nini?
Na
By the uko
Huyu ni mtoto wangu.
usijaribu kuguza
disrespectful na by the
Huyu
mama yangu.
way,
ni mtoto wangu.
Usijaribu kuguza
acha ni kwa
Hata huyu ni mtoto wangu.
mama yangu.
tulia, acha
Sikatai,
Eh, auntie
Usijaribu.
nikuonyeshe
tulieni, we are grown ups.
lakini maneno yote wewe ndio umeleta.
Behaving ka grown ups.
kidogo. Unaona ako disrespectful.
Tulia basi.
Very disrespectful.
Nakwambia utatoka uende.
Auntie tulia.
Ukisikia utatulia, unaweza toka uende. Hautaki mtu anayapia, please. Kuwa mpole, tuongee. So she, mamako mother in law ako hapa.
Eh, lakini nimefurahi kumuona sana.
So nataka tu like Jonte, unaweza sema mbele ya watu, mamako akisikia kitu yenye unataka kutoka kwa hii familia, juu uliniambia wakue. Unaweza sema tu kitu yenye unataka, at least mamako asikize, akusupport mahali ataweza.
Mami, unajua mimi nilikuwa nimeenda majuu, nimeenda kujifanyia kazi, nimetafuta mali, unajua ile mali yote niko nayo. Ilifika mahali vile nimetoka majuu, nimekuja siko vizuri, nimeumia, sijiwezi. Kukuja airport huyu, napata kila kitu ameshasambaratisha, akaniwacha, akachukua mali yangu yote. Mimi kitu nataka saa hii ni tuungane tuchukue hii mali yetu kutoka kwa hawa watu.
Ah, bebe, nilichukua.
Na huyu mwenye anajiita auntie
Mali gani? Mali gani?
Ah,
Hakuna
yake, usijaribu
bebe,
mali yako.
kunishika.
si tulisema tunarudiana.
Hakuna mali yako hapa.
Hakuna kurudiana, tunarudiana, usinishike.
Acha kunibisha.
Usishike kijana wangu.
Usijaribu kunishika.
Si hizi na nilikwambia hizi vitu.
Usimshike.
Usijaribu kunishika. So mimi nataka
Nilikwambia hizi vitu watu
Na usipoint
mam tuungane,
wapelekangi kwa
mtoto wangu pia wewe.
tuchukue mali yangu,
wazazi.
Aachilie kijana wangu.
tuchukue kila kitu na pia
Usipoint mtoto wangu pia wewe.
Mami, hizi vitu tunaweza ongea na sijui ana
tupatie pia mtoto wetu. Mtoto amemficha,
Mtoto ako wapi?
complicate vitu.
Kitu ya kwanza, mtoto ako
anataka ati tubaki na huyu mtoto ndio tukuwe
Ana
wapi?
Mtoto mgani?
complicate
tunampatia support.
Mtoto ako
vitu.
Mtoto mgani?
wapi?
Usijaribu
Huyu
Mtoto wa kijana wangu ako wapi?
kunishika.
Ah, mam,
ndo ulikuwa anakula nini?
Wewe si alisema wewe ndio
mtoto ako kwa
Saa hii ndo
uko na mtoto.
auntie, ako kwa auntie.
mnapayuka payuka hapa mkisema mtoto.
Peana mtoto, mtoto ako wapi?
Wacha kutushika wewe.
Hakuna mtoto napeana.
Lakini
Usinishike.
Upeani,
mama
Sipeani.
utapeana.
auntie analea
Sipeani.
Usinishike.
mtoto vizuri.
Ako
Analea huyo
Analea vizuri
wapi?
mtoto.
Ako
Mtoto kwa
mtoto wako, mbona
wapi?
mam.
mjakuja na mtoto?
Saa hii ndo mnakimbilia mtoto.
Ako wapi?
Mnajuanga chenye anakulanga?
Kwani anakulaga nini? Anakulaga mali yangu.
Ako sawa.
Mali gani?
Anakulaga mali yangu. Hiyo pesa yote alikuwa anatumia huyu, si ndio alikuwa
Mama, mtoto ako sawa.
Wacha shi mwenyewe aongee.
analishwa na huyu?
Kama hajasaidiwa mambo ya mtoto aseme hapa tukiwa hapa sisi wote.
Mbona unataka mtoto alete kwako? Aseme hajasaidiwa.
Ama nilishindwa na
Aseme tukiwa hapa.
Sema hujasaidiwa
mtoto, niliamua
Ah, mi
tusikie.
Hakuna mtu alishindwa na
kumchukua.
hutuma pesa ya mtoto, mi hutuma.
mtoto, na mbona mnaficha mtoto?
Na mbona mtoto alinifikia aje kama hamkushindwa na mtoto?
Shi atuambie.
Mbona ulipeleka mtoto kwa huyu?
Wacha nikuelezee story ya venye mtoto ati alifika kwake.
Huyu ni auntie yangu.
She alituambia last time, ama unaweza kumbuka tukiwa place tulikuwa tumemeet last time. She alisema hivi kuwa yeye ati wakati alifika airport akaona bwanake ni kiwete, alienda akachukua mtoto akampeleka kwa anti yake. Ati nikimuuliza shida ni gani, akasema alikuwa anaogopa hizo vita, ati mtoto asione hizo vita. Nikamwambia sawa basi, vita si zimeshaisha, leteni mtoto.
Mtoto ako wapi? Bado hataki kumleta.
Sijakataa kuleta mtoto. Mtoto ako kwa auntie. Ask auntie where the kid is.
Anafanya nini kwa auntie?
Niko naye, niko na mtoto.
Ako wapi mtoto? Ako wapi mtoto?
That's what tumekuwa tukiargue na
Na siwezi mleta hapa.
Kwa nini?
Niko na yeye.
auntie cause anipe mtoto.
Nyinyi mbona mnatuzungusha?
Alafu kitu ingine, acha nikwambie.
Mama hapa kuna kitu hatuelewi. Hawa wanashindwa kutuzungusha
Nataka leo ndio nataka kujua
Kitu gani hiyo?
hawa.
ukweli. Leo ndio
Kitu gani hiyo?
Wanashindwa kutuzungusha.
nataka kujua ukweli wa mtoto wangu.
Lakini huyu anakuwa immature sana auntie. Huyu nilimwambia vitu zingine hafai kuambia mama.
Unasikia? Kila kitu lazima mamangu ajue. Huyu ndio mama yangu.
Imagine ati kila kitu mkikosana tu kidogo lazima ujulishe mama yako.
Lazima ajue. Lazima ajue.
Mimi ni mama yake.
Ai,
Mimi ni mama yake.
Lazima ajue. Lazima
Na
hata mimi ni anti
ajue.
hakuna mtu mwingine, ni sawa.
Ashi.
Lakini hakuna kitu mtoto wangu, kila
Hata hiyo mali yetu yenye tuko
Nila
kitu mtoto
nayo, hiyo yenye unasema si
tu mama
wangu anafaa
yako.
Hebu
ashafika hapa.
kunijulisha.
kwanza tusikize mama kitu anasema.
Nasema kitu ya kwanza, huyu ni mtoto wangu, huyu anti yake ajue hivyo. Na mimi hakuna kitu huyu mtoto wangu hajaniambia. Kila kitu ameniambia. Huyu shi mwenyewe alienda akampata na akampata vile yako. Alikaa na yeye ama alimuachanisha hivyo?
Alimwacha.
Si alimuacha?
Imagine, imagine.
Sisi tuko pamoja, tunarudiana.
Alimuacha kwa nini? Sikatai, unamtaka saa hii juu unaona vile yako.
Na ni kama ndo aliniroga, ndo aliniroga. Unaona vile ananishika shika, hata anataka nivunjike hii mkono.
Si ndio? Huyu anti yako ndio anajua kenye kilikula mtoto wangu.
Na bado nitakuroga huku.
Unasikia?
Usijaribu
Auntie tulia,
Unasikia vile anaongea?
kumguza.
tunarudiana
Unasikia vile
Huyu anti
ma.
anaongea?
Nitakuroga
yake, huyu anti yako ndio
Tunaweza
mpaka miguu zako wewe.
anajua kenye ilifanya mtoto wangu.
Mnyamazeni mamangu ongee.
Huyu anti yako akwambie vile alifanya huyu kijana wangu.
Alikuwa anasema hadi anaweza mpeleka sijui wapi, ati amfanye akuwe kiwete tena.
Hiyo ndio na ajaribu amchukue saa hii ampeleke.
Kiwete tena nitakufanya nitakupeleka mpaka ukue kiwete miguu zote mbili
Amchukue saa hii nikiwa hapa ampeleke.
Unasikia?
hadi.
Unasikia?
Wacha hivyo vitu, hizo vitu mnafanyanga kwa giza. Amchukue saa hii nikiwa hapa.
Na usinirushie, na usinirushie
Na usijaribu kushika
Auntie tulieni.
mtoto wewe.
mamangu.
Nini ushike mam?
Usinijaribu nikijua vile mmetesa mtoto
Usijaribu,
Tulia
wangu.
usijaribu wewe.
auntie, shika mamako.
Usijaribu.
Shika mama yako wewe.
Usijaribu, jaribu.
Sikatai.
Jaribu.
Mmenitesea mtoto ya kutosha alafu mnajirudisha hapa.
Auntie, mama tujatesa
Mam tulia, achana nao.
Mimi nataka mali ya
mtoto.
Sisi
mtoto wangu.
Achana nao.
hatujatesa mtoto.
Achana nao.
Nataka mali ya mtoto wangu.
Na usijaribu kushika
Mimi
Auntie tulia.
mamangu. Usijaribu wewe.
usijaribu. Wacha nikaribie, wacha nikaribie aone.
Wachana naye mama, wachana naye mama, wachana naye mama.
Nataka mali ya mtoto wangu.
Mam tulia, tutaongea hizi vitu kando.
Naweza wapiganisha nyinyi wawili, hakuna kwenye
Ai.
Jaribu,
Ai, ai.
mnaweza nipeleka nyinyi.
jaribu, jaribu,
Wewe, usijaribu.
Auntie,
jaribu, jaribu.
Mnaweza.
Usijaribu wewe.
Usijaribu wewe.
Tutaua huyu anti yako.
Auntie,
Nyinyi hamniwezi nyinyi.
Usijaribu wewe. Usijaribu wewe.
Hata
acha kuchapa auntie.
Usijaribu wewe.
huyu sasa ndiye amebeba mambo yote huyu.
Usijaribu wewe.
Hebu beba huyo auntie yako mpeleke huko.
Huyu anti
Hebu aende.
Auntie tulia.
yako kwanza ako na fujo sana.
Kuna kwenye tunaenda.
Kwani anakunywanga chang'aa?
Aende.
Endeni msettle mambo
Hakuna kwenye tunaenda.
Auntie
Mnakuja kama
zenu na huko.
Utaenda.
mmelewa.
hebu enda kidogo tumalizane
Utaenda.
Ni kama mnakujaga kama mmelewa
tuongee na mama.
Eh.
nyinyi.
Guys, hii ni mbaya.
Kwani huyu anti yako anavutanga bangi?
Sijui mbona nataka kupigana.
Kwani shida yake nini huyu anti yako?
Eh.
Auntie tulia.
Hizo uchawi ni kama zimemuingililia.
Pata hapo.
Auntie nimesema uende kando tuongee na mama hapa peke yetu.
Jaribu.
Wacha akuje simame hapa alete vita tena. Akileta vita tena, guys, you know what you are going to do.
Pia wewe tunaweza pia
Auntie enda, enda.
Asija. Mwambie jaribu.
Enda. Unaona viewer nini anaanguka?
Wewe usinisukume lakini.
Wewe.
Sasa mimi nimefanyia nini?
Huyu anti yako ako na
Auntie
Jaribu.
huyu anti yako ako na fujo
nimekuambia uende
Unajiona wapi?
ingine hata hatuelewi ni ya nini.
kando tuongee na mama peke yangu.
Unajiona nini wewe?
Una complicate vitu zaidi.
Na hivyo vile unaona hiyo mwili yako ni mali ya mtoto wangu.
Ehe, na ni
Imagine.
Eh?
mali tena ya msichana wangu.
Ni mali ya mtoto wangu.
Na tena ni mali ya msichana wangu.
Ni biashara gani mnafanyanga na huyu msichana wako?
Ukishajua unataka nikupeleke kwa hiyo
Hey, mom.
Eh?
biashara.
Mom.
Mungeenda mungekuwa wazuri sana.
Unataka nikupeleke kwa hiyo
Mungechukua huyu mtoto wangu
We
biashara.
kulingana na vile yako.
nyamaza,
Tuko hapa na
Vile alikuwa hivyo ndivyo
nyamaza. We
yeye.
mungemchukua.
nyamaza.
Wewe kwanza hata heshima
Auntie, si nimesema ukae
Nyamaza.
huna wewe.
kando tuongee na mama
Sijaribu.
Heshima na unakula mali yetu.
peke yetu.
Eh.
Okay, ukiweza ulizwa
Nakula mali ya msichana wangu.
Umekoroga huyu bibi yangu mpaka hadi mpaka
hii vita yote umetoa juu ya nini?
Eh. Vita ni ya
sasa
Ni pia mimi nitakupiga na
nini?
tunawachanisha mkiwa na huyu.
Ah,
nikutoe hapa.
Na usinirushie mtoto hivyo wewe.
Kaa hiyo saidi na huyo anti yako.
Mkiwa na yeye tunawachanisha hivyo. Mtoto mrudishie
nimetu na respect mom
Usinirushie mtoto hivyo
huko.
Hivyo ndivyo
wewe.
sana.
tutatengana na nyinyi. Sitaki mambo yenyu kabisa.
Mali yetu ikisharudi, hakuna mali mtatuona.
Kijana hata huyu ulitoana na yeye wapi? Hata heshima hana.
Murudishe mali. Kando na hivyo mimi
Mtairudisha.
Mali gani?
hakuna mtu nataka
Ah,
Hatuna mali.
hapa.
mi sirudishi kwa sababu tuko na bado kijana.
Tulishatumia hadi.
Kijana nataka huyo mtoto wa, hata huyo mtoto
Eh.
Mimi sikutaki saa hii.
wa kijana wangu.
Mimi sitaki huyo saa hii.
Sisi hata mimi
Auntie
Kwani mtoto ni wako
simtaki.
kujifanya.
ama ni wao?
Sitaki mahusiano na hii familia hii.
Hata mimi simtaki. Simtaki kabisa, hata mimi simtaki.
Kwani mtoto ni wako?
Acha tutoke kwa kamera.
Tumeosha mikono.
Mtoto ni wa kijana wangu.
Acha tutoe huyu tuende tuongee
Na tena mtoto ni wa
Hakuna,
kando.
msichana wangu.
hatutaki.
Msikuwe ati mtoto ndio anafanya mtese huyu kijana wangu.
Mtoto tena ni wa msichana wangu. Acha kusema mtoto ni wako, mtoto ni wa msichana wangu.
Msichana wako wapi? Na mbona hamna mtoto saa hii? Mtoto ako wapi?
Mtoto ako home.
Ako home na nani?
Hatuwezi bebana
Mnataka kutumia huo
Alikuja home
na yeye kila
Ako home na nani?
mtoto.
mahali.
anakuja kufanya.
Ati
Alafu kwa kamera, yani mtoto mdogo 4 years surely.
So hiyo ndo issue mnaleta.
Hadi mnaleta hapa mtu wa kamera hapa afanye.
Kwa hivyo mimi okay, basi nijitolee, nitakuja nione mtoto without camera.
Kando mtoto hizi kuwa anakuja kwa kamera
Ni witness huyo mtoto ako.
Hebu utaenda uangalie uconfirm.
aje.
Tujue kama ni ukweli huo mtoto ako huko.
Tutaenda. Mmesema auntie mnaishi pamoja. Si umeniambia alihamia kwako ama ulimfukuza tena?
Ah, nilimfukuza after I heard that yeye ni mchawi.
Hao wanatudanganya. Wamekuja wote pamoja na aliniambia tulifanya hivi, wacha nikwambie sasa ukweli.
si unaona?
Anatuzungusha hawa.
Ah, huyu auntie alikuwa
Hiyo mzunguko yenu itafika mwisho.
Alikuja sasa madhe nikwambie, huyu bado hatujamaliza, sasa ndio tunaanza.
anadanganya. Nilisema
Alikuja akiclaim kwake kuna kunguni. Wacha nikwambie niko na mtu powerful sana na asante sana, anaitwa Daktari Mwanga. Yeye ndo nilimwambia kesi ya huyu na akaniambia nitulie cause alikuwa amesema amekatalia kwa nyumba yake.
Aha.
Daktari alienda akatuma kunguni kwa hiyo nyumba. Kunguni zimewasumbua, zimewasumbua, zimewasumbua.
Mpaka wamehama.
Ameuza nyumba. Akahama. Akaniambia wameenda kukaa wote wawili.
Na ni nyumba yangu ameuza.
Saizi
Mtoto wangu hawezi kaa nyumba yenye iko na makunguni.
I see I sold the house.
anatudanganya hawayuko pamoja na umeona wote wamepita huko wakikuja
Aliuza, hawezi kaa. Hata mimi siwezi
Niliuza nikanunua
wote pamoja.
kubali mtoto wangu akulu hapo na makunguni.
ingine. Then venye tulikuja bebe tulikuja tukaongea na huyu nikamfukuza auntie.
Hawa wanakuanga kimoja hawa. Usiniite baby, sitaki kuitwa baby.
Then sasa hii
Mi ukaongea na mimi.
Mimi naye nimetumia njia zangu mpaka nikajua mahali mko, nikajileta.
nimemuita akatoka home.
Si ati tumekuja na yeye,
Kwani wewe ni mchawi?
Tumepatania hapo kwa gate.
tumepatania hapa kwa gate.
Kwa hivyo wewe ni mchawi.
Tumepatania kwa gate.
Wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi.
Huyu ni mchawi.
Mimi si mchawi.
Huyu ndiye alifanya basi kijana wangu akakuwa
Mchawi. Mpaka njia, mpaka kwenye watu wako
Tutajua
kiwete huyu.
unajua.
kila kitu, tutaita daktari, tutajua
Wewe tutajua wewe.
Naye tutajua kila kitu.
kila kitu.
Nimekuja kivyangu nikapata msichana wangu kwa gate.
Okay, sawa, ulikuwa unakujia nini basi? Umekuja, ulikuwa unakujia nini?
Nilikuwa nakuja kuona wenye wanafuruga hapa mtoto wangu.
Thank
Sasa sisi ndio
Pia mimi ni wafuruge.
you auntie kwa kukuja.
tutakuvuruga saa hizi,
Juu hapa ningeuliwa.
Sasa sisi ndio tutakuvuruga na hiyo mauchawi zako.
tutakufukuza hapa.
Kujeni, kujeni mtufuruge muone.
Wewe utakipata wewe.
Utakipata na bado.
Utakipata.
Unaona hadi hizi vitu wako na usiniguze.
Vitu zangu achana nazo.
Hizi hata ni kama ni za uchawi.
Hey auntie, we usianze kurusha
Pia
Sisi
uchawi zako huku.
Ni kama hata ziko na nguvu.
Tulia.
mauchawi zako.
Wako na zote mbili wanafanana wote hizi. Alafu hiyo siku ingine
Hizi.
Alichukulia mpaka huyu bibi yangu.
Wewe.
Unaona?
alienda ati akamchukulia hizi vitu.
Huyu ndo anampoteza.
Alisema kwenye walimpeleka walipewa pote zote zinafanana. Ndio hizi. Ndio hizi.
tena kuna mali hivi.
Sawa, ama kuna mali
Haya.
We.
mbona mnakatalia
Achana na hii.
Mbona
Na mbona mnakata hizi mali za
mali ya
mnakatalia?
huyu kijana wangu huyu?
Mbona mnakatalia?
Huyu mnyonge hivi ndio mnataka.
Mali gani? Hakuna mali yenye tuko nazo.
Usi mnyonge.
Na kwani amushibangi na hizo manini zenye mnakuanga nazo?
Si tuko pamoja saa hii.
Kama ni nyumba simuende hiyo yenye aliuza, yenye ilikuwa imejaa makunguni.
Tuko pamoja. Tuko pamoja na bebe saa hii.
sawa, yenye aliuza ndo tunataka kukujia, tupeni documents. Tuende wapi saa hizi?
Mimi hata mambo yenu sitaki. Nataka mdeal na
Wacha
Tutawapea.
mamangu.
tuwatuelezee documents ziko.
Ziko kwa nyumba, si mnaona
Hatuna.
Mtatupatia.
kwenye tuko
Mtatupatia. Okay, ni sawa basi. Huyu anti yako acha endelee kuleta hiyo kiburi yake.
Mali yote itarudi. Saa hii mali yote
Na itarudi.
Mimi siwaambie mam tulirudiana.
itarudi. Itarudi. Nini? Mama hata mwenyewe hataki kusikia hata story yako saa hii.
Tangu ile siku ya airport.
Hakuna kitu kijana wangu ananifichanga. Usijaribu kusema hapa ati mlirudiana.
Lakini
Hakuna.
Hakuna.
Mom, sitaki story ya huyu.
hizi vitu tunaweza ongea behind the tent. You don't need hizi kamera zote.
Hapana, hapana. Mimi mambo yenu na huyu anti yako mimi sitaki kusikia.
Tulimuitanga kiwete mbele ya kamera. Saizi
Ah, ni huyo alisikia alikuwa ameniroga.
Saizi juu nimepona, saizi juu nimepona.
Hebu ruka, hebu ruka
Unasikia?
Na auntie alikuwa
uone.
Unasikia?
Nakwambia hata naweza kuroga tena
Unaona saa hii?
ameniroga.
Sasa hata anaweza kugonga hadi Sasa hata anaweza kugonga.
Wewe utafanya vunjike zaidi. Ni auntie alikuwa ameniroga.
unigonge.
Bebe, mi bado nakupenda, achana auntie.
Kwa hivyo amekuroga, kwa hivyo naamini amekuroga.
Ah, alikuwa ameniroga before.
Huyo auntie yako kwani anafanyanga kung fu ama zinaitanga
Huyu anti yangu mbona anapenda vita hivyo?
Nakuanga hivyo.
Ama anakunywanga?
Ukishajua bado unakuanga umenipea pombe.
unajua mimi venye
Anakunywanga hawa.
Haya na unaniambia
We auntie wacha.
Usijaribu.
Sasa huyu
Usijaribu.
unaniambia nini?
Usijaribu.
unataka
Usijaribu wewe.
Kujeni.
kuchukua
Auntie
Usijaribu.
ati tukuje.
wacha.
Usijaribu wewe.
Tukuje. Unajua tunaweza kuua
Jeni.
Tunaweza kuua wewe.
wewe.
Jeni.
Mama, hebu acha.
Unajua tunaweza kuua.
Auntie wacha.
Wewe.
Acheni
Hapa tukae chini,
Wewe.
hiyo vita.
Wewe.
Wacha.
tusikize, tutoe hizi maneno zote.
Huyo auntie yako anafanya kazi.
Eh.
Hebu kuja usimame huku.
Mwenye amebeba kitu ya mwingine aachilie.
Abu enda huku. Acheni kufight. Mimi hadi sijui mna fight.
Sisi hakuna mahali tuko nazo.
Tumekaa peaceful talk, tumalizane na hii kitu.
Endea manyumba zako za makunguni huko.
Ah, hizo ndio unakaa, hizo si ndio unakaa.
Awacha, unachapa aje auntie hadi wewe kwani una adabu?
Oh, utakipata.
Nasimulika hiyo nyumba ya mtoto wangu.
Huyu anti yako hata ndo hana adabu, hata simtaki.
Labda makunguni.
Hata sitaki kumuona mbele yangu.
Na huyo auntie yako anasukuma mama ya nani?
Mbona anasukuma mamangu?
Si ashikilie mama,
Na wacha nikwambie,
Na hata anataka kupiga mamangu.
yeye ashikilie auntie.
Pia mbona yeye ananisukuma pia?
Huyu anti yako huyu utadeal na yeye.
Wacha kwa age wacha wapigane.
Utadeal na yeye.
wacha nikwambie.
Hakuna kupigana itapiganwa hapa.
Tulia. Akisukumana tena, tutaungana, tukuchape na tukuonyeshe njia.
Hatutapigana. Kujeni.
Tutakupiga kama mtoto na tukuonyeshe
Kujeni, mimi siwaogopi.
Wewe nakwambia
njia.
Kujeni.
wewe utakufanya mbaya wewe, ngoja.
Kujeni. Mimi siwaogopi.
Wewe ndio kuna kiburi sana.
Lazima ni defend mtoto wangu.
Tumekuja kuongea vizuri. Mi
Hatutaki kuongea, sisi tunataka
Okay, sawa basi.
Hakuna kitu tunaongea.
Okay, sawa, wacha tusikize.
document na kila kitu yetu.
Sisi tunataka, mimi nataka kila kitu ya mtoto wangu.
Mmetuletea nini?
Eh.
Mmetuletea nini?
Eh.
Azin. Kwani nilikuwa nikuje na kitu?
Mtoto hujakuja na yeye, document
Mtoto ako kwa auntie
Hujakuja na mtoto,
hujakuja
and
hujakuja na document,
nazo.
I can't bring
Oh.
hakuna kitu umekuja nayo.
mtoto kwa kamera.
Umeleta tu huyu anti yako na hizo vita zake.
Eh.
Yeye mbona alikuwa anatuita?
Naleta mtoto aje kwa kamera.
Yeye mbona alikuwa anaita
Uliitwa na nani?
Auntie, hebu kwanza nyamaza, naleta aje mtoto kwa kamera?
Uliitwa na nani?
Wewe hujaitwa na mtu.
Wewe uliitwa na nani?
Yeye mbona mlikuwa mnaita mtoto wangu? Na mimi lazima ningetumia njia
Tulikuwa
Huyu lazima tumuite arudishe mali yetu.
zangu mpaka nifike hapa.
Turudishi kwa sababu tuko pamoja, narudisha aje?
Hakuna, wewe sikutaki hata ufanye nini.
We, hii vita nayo imekuwa kali. Vita imekuwa mbaya. Director unatuona? Ama turudi nyuma? Turudi nyuma. Simameni hapa nyuma, director anatuambia atuone vizuri. So, mimi sikukuita vita.
Yeah, hadi mimi sikuwa nataka vita.
Mimi sikukuita vita.
This is too much.
Na hii
And auntie ako, I don't think auntie atakuja next time.
Hata asikuje.
huyu ni mchawi.
Lazima nitatumia njia zangu.
Yeah, it's only me and Bebe tunafaa kuwa hapa tuongee hizi vitu ziishe.
Mimi si lazima mniambie mnakuja.
Huyu utamfanya kitendo huyu.
Nitajileta kivyangu,
Sasa
Hii
nitajileta
Vitu zingine
kiburi itaisha.
kivyangu. Mtastukia niko hapa.
hazifai kuwa na parents.
hizo vitu zingine
Mtastukia niko hapa.
Lazima mamangu akuwe ndani. Eh.
Vitu zingine don't involve
Pia mimi lazima nikuwe
hakuna time utawahi
parents.
hapo.
Lazima.
Pia mimi lazima nikuwe hapo.
achilia huyu mtoto wangu ati mpatane hivyo.
Wewe hata hii mambo ikuhusu wewe.
Hadi haihusu mom, it only concern me and you.
Haikuhusu.
Mi sijui naita mom wa nini.
lazima iconcern mom,
Hata
Lazima iko.
cause lazima inge concern
wewe mbona unaita mama yako?
Wewe ulikuwa tukiwana na huyu.
mamake, cause
Ah,
Yeye alikuwa.
mamake ndo alipelekewa
vitu zingine
Alikuwa
kiwete.
hii ni relationship.
Mimi nilikuwa na mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuulizwa na nikasema
Hii ni relationship.
doesn't matter.
nikakubali.
Haya, madhe alikuwa amesema mumeletewa hadi ng'ombe. Ame like not ng'ombe in like awashalipa dowry.
Eh, and dowry hairudishangu, nilisikia wapi dowry hurudishwa?
Who told you?
Utairudisha hiyo.
Siwezi.
Inarudishwa.
Utairudisha.
Msichana inarudishwa.
Wapi? Mila gani?
Hizo ng'ombe zetu tulileta huko.
Mila gani inarudishangwa?
Kwenyu mlikuwa na ng'ombe za maziwa.
Inarudishangwa.
Sisi ndio tuliwaletea.
Mila gani huwa inarudisha
Sasa zenye
Zitarudi.
ng'ombe?
zinarukaruka hivyo.
Mila gani?
Zinarukaruka kama wewe, hebu hata
Umesikia mila inarudisha
Mpaka
nyamaza.
mang'ombe?
makunguni.
Nyamaza.
Okay, hiyo si issue. Mimi sikuwa nimewaitia hii vita yote.
Narushia mpaka ng'ombe zenye mlileta makunguni.
Mimi hadi hizi vita, hii vita inakuwa too much.
Kila kitu. Hata kama hii t-shirt ni yetu yenye ulinunua na pesa yetu utairudisha hii. Tutaitoa.
Nguo. You are so cheap like that.
Yeah, don't care.
Mtakuwa mnatembea uchi na huyu anti yako.
Eh.
Na hatuwezi. Kwani mkitupata mlitupata tukiwa uchi?
Hakuna kitu mlikuwa nayo.
Hakuna kitu mlikuwa nayo.
Ah.
Hakuna kitu mlikuwa nayo.
Na uru tu slippers wa doli. Utaona eh.
Nzuri. Bora tu sijakanyanga chini.
Utazirudi
Hizi za unasema hizi za doli na hizi.
Angalia zangu.
hizi zimetoka, hizi zilitoka nazo London, ni mpya.
Hebu angalia.
Madhe
Hizi ni kijana wangu aliniletea.
Hizi ni designer, hizi ni designer.
Hata za auntie ni designer.
ni msafi. Hebu director zoom.
Hebu ona.
Hebu kuja
Madhe.
Ona.
uangalia.
Hata mami ni designer.
Amefanya mpaka pedicure.
Uoni venye nimepeleka auntie akanini akapolishwa miguu.
Designer.
Wewe utarudi kwa akala wewe.
Hebu cheki.
Wewe utavaa akala vile umezoea.
Vile ulikuwa umezoea.
Wow.
Vile
Viatu zinakaa ni kama umetoka kwa shamba.
Hizi ni designer.
Angalia vizuri.
Hiyo ni wivu uko nayo, juu huwezi afford. Wewe utarudi kutembea hivyo eh.
Guys, mimi sikuwa nimeitiana vita na poleni kwa hii vita yote.
Ni kwanza mmetuchokesha sasa.
I'm sorry but sasa
Umechokeshwa na wewe,
Mmetuchokesha.
kuna vitu
utoke uende wewe.
Mmetuchokesha nyinyi.
Nyamaza.
Mmetuchokesha nyinyi.
nitachinjwa hapa. Naona tu madhe hapa tutakufa. Lakini Guys, mimi sikuwa nimetiana hii vita. Mimi nilikuwa nataka tuongee vizuri. Tuongee na Shi. Najua hadi Shi ukikuwa mzuri, kuna venye tu tunaweza ongea.
Niko mzuri, mimi sijui analeta mama
Mimi sitaki story ya huyu.
Cause the moment unakataa hadi mzazi aingie, that means kuna kitu mbaya mna plan.
Kuna kitu anaficha.
Na hawa watu ni wawili, ni waongo.
Sababu hii ni relationship huwa involve na watu.
Ushaona watu waongo? Ndo hawa. Hawa wawili wanashinda wakidanganya hayuko pamoja. Dakika mbili mbili wanakuja wakiwa wameshikana mikono.
Ati umesema auntie amenipatia kwa gate.
Hiyo ni uongo. Wamejua ni ali wamepatania aje?
Wanajua kenye wanafanya na huyu anti yake.
Eh, wanajua na ni kutoka kitambo, na ni kutoka
Wanajua.
Tumepatana kwa gate.
kitambo.
Sana kwa gate.
Wako kimoja.
Nataka useme kila kitu yenye umebaiwa na huyu kijana mbele ya mama ajue. Hebu songa hapa.
Tulibai pamoja.
Ah, sawa basi ziseme.
Tulibai pamoja nyumba na niliuza.
Ni sawa ziseme. Tuambie hizo ni vitu gani basi.
Nyumba.
Gari yangu iko wapi?
Gari gani?
Gari iko wapi?
Gari nilikubali na nikapata kwanza umeipata.
Tulibai pamoja but ziko under my name.
Aya, haina shida madhe. Hiyo haina shida hadi kama ziko kwa majina yake.
Doesn't matter.
Wacha tuambie kila kitu yenye ako nayo ina huyu kijana before sijaita daktari hapa atuonyeshe siri zote. So ina haja niambie tu ama tuambie tu tuchukue in a peaceful way hii kitu iishe. So ni decide mambo ni mbili.
Si ni kagari tu.
Tutumie the hard way ama utuambie tu tutumie the easiest way. Tuchukue tu vitu tukuondokee. Like wachane kushinda ukituona.
Ai, na unachukua je vitu na tumerudiana na mtu aje?
Okay, sawa basi.
Hatuwezi rudiana na wewe.
Acha kwanza tu assume basi ni sawa mmerudiana. Nini uko nayo yake?
Si ni kagari tu na kanyumba tuliuza.
Hakuna. Sema vitu zenye mko nazo.
We.
Na mtoto.
Juu daktari ashasema kila kitu, niko na kopi ya kila kitu, so usinidanganye. Sema.
Manyumba zenye nimekununulia zote.
Manyumba ama nyumba.
Manyumba gani? Kwani naweza kuwa naishi nyumba mingi aje hadi wewe? Situmia akili.
Gari yangu nilikununulia.
Kagari.
Ng'ombe zangu zenye nimepeleka kwenyu.
Ndio yenye inarukaruka hivyo ndo anasema alileta.
Ulisikia mimi nashangaa, ulisikia
Biashara yenye nimekufungulia.
Jua Mungu kuwa nazo.
wapi mahari imerudishwa?
Haya. Biashara yenye nimekufungulia. Yenye brother yangu alikuwa anakuja kuangalia hata madhe sasa anaijua hadi mahali iko.
Umesikia venye amesema kitu umenibai, umebai biashara.
Ni pesa yangu ilitumika kufungua hiyo biashara. Hiyo yote inarudi.
Hebu rudi shule kwanza usome. Amesema kitu umebai si kitu.
Haina shida vitu zenye
Hata
Haina shida
zote.
hiyo gari si eti alibai,
zote.
Ni kagari hadi mama.
si ni pesa alituma na
Si unaona kagari kenye nakujanga nako? Hiyo.
Hiyo gari kubwa ndo.
Unaita vitu kagari.
Hey,
Yaani madhara
Umeona gari ziko hapa nje, umeona?
yani
na sasa
imefika hapo.
Forester ndo inaitwa
huyu kijana wangu ndio unataka tu ati
Imagine.
kagari.
murudiane tu na yeye uniletee
Simnipe yako.
Imagine mom.
tena kwangu huyu.
Imagine mom. Utakubali mtu kama huyu?
Mimi sitakubali. Mimi nimekataa kabisa.
Hata mimi siwezi kubali kiwete.
Umesikia vile anaongea?
Kagari hadi kenye naibikanga
Nimekataa kabisa.
Unasikia vile ako na
kukaendesha.
Siwezi kubali jamaa mwenye alikuanga
Simple.
Kama mtu haezi hizo vitu zote
kiwete. Kwenda huko.
Kama uwezi
zenye umebaiwa Shi kabisa kabisa, nikijiangalilia hivi ati kwako si kitu,
Imagine. Anaita gari yangu kagari.
na unataka sahi ati mrudiane na huyu kijana wangu.
Ah, ni venye anaongea vibaya mama.
Hiyo si ni madharau?
Ana act like a
hajaongea vibaya.
Hakuna kitu ameongea vibaya.
learned person, mtu mature.
Na wewe mbona
Kabla
Muse, mimi
unamtetea?
atuite kando niongee.
simtetei, simtetei, ameongea,
Siwache aongee yeye mwenyewe. Si muache aongee yeye
Waacha mamangu
ameongea,
mwenyewe.
aongee, nyamaza.
lazima nitaongea. Juu sasa hii mambo yote ime happen, ina happen huku, ina happen huku, na sijui unasaidiaga, sijui unamsaidianga kufanya nini.
Acha aongee.
Huyu msichana
Namsaidianga
Huyu ndo anasaidia kukula mali yangu, anampoteza, amempeleka mpaka
hata si sasa
kukula hizo mali zake.
kwa wachawi.
unaona mali mlikuwa mmeweka kijana
Kwani
Amempeleka mpaka kwa
wangu,
mama
Tumezitumia sawa
wachawi.
ati
akulangi hiyo mali, brother yako
sawa, tumezitumia sawa
mmemweka kwa mfuko.
akulangi?
sawa.
Sasa hiyo yenyu imefika
Brother yangu akikula na shida,
Toa hizi mapua
mwisho.
huo ni family.
zako juu hizi mapua zako ndo zinakufanya ukue wewe.
Siwezi ng'oa, hata nitaenda kwa hii ingine.
Shinda hapo ukisumbua watu wengine hapa.
Hata nitaenda kwa hii ingine.
Si unaona? Hebu uangalie.
Hata mwenye anasema anakula mali muone.
Tumeonekana.
Angalia.
Mali na angalia.
Huyu hata ni kama anachukua pesa yangu yote anakudanganya anapeleka kwa uchawi.
Pesa hii hata hii nilinunua na pesa yako.
Unasikia? Leta kwanza hii simu.
Siwezi kupatia.
Si unaona?
Unaona? Madharau.
Hizo madharau zenyu
Mali yako ndo imefanya kazi.
Act mature kwa kamera, unachapa
mtazikuja hivyo mziweke kwa hizo
Haya.
Mali yako ndo imefanya
hadi
mifuko zenyu.
kazi.
mtu grown. Na umeona nikichapa mama? Umeona?
Bwana, unaona vile ana behave?
Umeona?
Pesa yangu ni kama hata anatumia kwenda kwa wachawi.
Sikatai, lakini anti yako ndo ameanza vita. Like mnafaa uongeleshe anti yako ajue yeye ni mama.
Huyu hawezi tulia.
Sawa basi.
Mi siwezi change.
Ni sawa.
Mchukue muende na yeye huko.
Siwezi change.
Haina
Okay, like okay,
Siwezi
shida.
so kwanza
badilika mimi.
Sisi hata hatutaki uchange.
nimesikia akisema vizuri, haiwezi taka mrudiane. Tupeeni mali tutoke tuwaondokee.
Ah, mimi sikuwa na auntie.
Tuondokea.
In the part of me kurudiana na my man,
Hakuna mali yenye inarudi.
Hiyo nayo kama niko uhai
auntie hayuko.
Nayo hakuna mali yenye inarudi.
itarudi. Hiyo itarudi.
Wewe unataka mali, unataka
Labda utumie ukiuchawi zikufikie.
Mimi sitatumia uchawi.
Na usiongeleshe mamangu hivyo wewe.
Lakini itarudi.
Hata wewe usiongeleshe auntie hivyo.
Mali ya mtoto wangu itarudi.
Usijaribu kuongelesha mamangu hivyo wewe.
Auntie tulia. Auntie unaniaibisha.
Usijaribu kuongelesha mamangu hivyo.
Tulia.
So anti yako ni mwanamke ama ni mwanaume?
Auntie tulia.
Ako na damu ya vita.
Shida yake ni gani?
Anajua kenye anafanyanga huyu. Anajua vizuri sana. Na sasa hiyo ukari yako
Unataka nikupeleke pia wewe ujue kwenye
Aki
hatuijui.
nafanyanga na venye pia wewe
Mimi kama mimi
mnyamaze guy.
utakuwa unafanya.
siijui, hata sijai, hata siitaki.
Unaona madhe, mimi naelewa madhe hadi akiongea, hiyo ni uchungu yenye anapitia
Mshinde hapa kufikia mali zenye hakuna.
Yaani hata hamwezi heshimu mamangu.
Mimi niko na uchungu sana. Niko na uchungu sana.
Wewe mbona uheshimu auntie yangu?
Wacha aongee. Huyu siwezi mheshimu. Huyu anakupeleka kwa wachawi ni mheshimu.
Tukishamheshimu.
Heshimu mamangu.
Unaona hiyo yote yenye uko nayo shi.
Akuheshimu kwa nini unakula mali yetu?
Na mbona wewe unataka aheshimiwe na hataki kuheshimu pia yeye?
Heshimu mamangu wewe. Tusizoeane.
Madhe namuelewa ni uchungu cause hakuna
Niko na uchungu sana juu ya huyu kijana wangu.
Mimi umeona hadi second hadi moja nikirudishia mama.
Si ati like madhe ako na hiyo uchungu, muelewe.
Anasikia vibaya.
Nyinyi guys mnaweza elewa uchungu wenye huyu madhe amepitia.
Mimi niko na uchungu sana.
Ameletewa mtoto kiwete, like not like ako na shida ya magoti, like alikuwa anashindwa hadi kusimama. Hadi tukienda kwa hao ilibidi tumemshikania mimi na brother yake ndo tumuingishe kwa nyumba. But hapa after dem ameona dem kijana amerudi sawa, ndo saizi anasema anataka mrudi. Na mnarudiana nini ulishavuta kiwete?
Na hiyo time yote ulikuwa wapi?
Tunarudiana kozi ya mtoto. Mtoto hatuwezi lea separate. Sasa hiyo ni picha gani kwa mtoto shwari?
Kuna watu huko parents.
Hatuwezi, not with this one. Mtoto wangu hawezi lelewa nje aje.
Okay, reason hutaki kumwacha ni gani?
Si tuko sawa, vitu huongewa.
Juu sasa nimerudi vizuri.
Hata si mambo na kurudi vizuri.
Juu unajua sasa ndarudi kazi tena pesa ikuje. Ndio ukule vizuri.
Hata siko hapa juu ya pesa.
Si ati akule tu kule.
Unasikia vile auntie yako anaongea?
Siko hapa juu ya pesa. Mimi siko side ya auntie.
Huyu auntie yako alisomea wapi huyu? Hata afichi, ni kama hata hizo uchawi zimemwingia kwa akili.
Si ati akule, tukule, tumie tu jina tukule sisi wawili. Si ati anakula peke yake.
Unaona umemzoesha kula vitu za bure.
Wacha akule. Lakini nimesema mali ya mtoto wangu inarudi yote hivyo.
Si ni za mtoto wangu. Hakuna kitu inarudi hapa.
Leo nimeleta mamangu mdili na yeye.
Hakuna kitu inarudi hapa na mimi nimesema.
Nilikwambia vitu zingine ni nyuma ya tent.
Hakuna.
Naona saa zingine unaniboingi.
Lazima mamangu ingilie.
Mtu anataka kurudia lakini akili yako tu inanibo.
Hii lazima mamangu ingilie.
Okay, like madhe amesema hamwezi rudiana.
Tunaweza.
Hakuna.
So
Mam, tukikaa tu hivi chini tu tukae chini hapo nyuma.
Okay. Like unataka kumueleza madhe ako hapa, mueleze kitu unataka kumueleza.
Tutaongea nyuma, mimi siwezi sema vitu zingine kwa kamera aje. Hizo ni vitu za familia.
Madhe
Na usikuje na huyu auntie yako. Huyu auntie yako ako na damu ya
Usikuje na huyo mama yako wewe.
Haezi kuja.
Unasikia vile anaongelesha mamangu?
Hata usikuje na yeye.
Hata tuko pamoja na auntie, usi anapika pika hapa peke yake.
Huyu mama najua dawa yake ni gani. Hebu toka uende. Imagine unanibo like unanibo.
Auntie toka, unaniibisha.
Madhe unanibo.
Mpaka ameudhi mpaka hata mwenye nimeita tusaidie, mpaka ameudhika na yeye.
Nitatoka mtoto wangu akitoka.
Na hata unaona vile ana behave.
Cause mtoto wangu siwezi muacha.
Auntie toka.
Natoka na msichana wangu siwezi muacha.
Sawa, ndo huyu. Hatumhitaji tena.
Endeni na yeye.
Ndio huyo msichana wako.
Ndo huyu hapa.
Endeni na yeye.
Auntie toka ni solve hizi vitu.
Tunaenda na wewe, hakuna kwenye naenda. Siwezi enda peke yangu.
Kitu ni moja.
Wacha hapa utarushiwa makunguni, wacha nikwambie.
Vitu ni mbili kwa huyu mama.
Tunamrushia.
It's either anyamaze mtoto aongee ama ukiongea utoke uende.
Eh, auntie nyamaza for one second.
Mimi sitakuweka hapa, Unanisumbua akili.
Juu hadi ushaanza kunikula hadi kichwa.
So guys, hey. No. She. Not bro yangu. Okay, ni sawa, ni brother yangu. Juu namsaidia. Na pia mimi angekuwa brother yangu hivyo ningefeel pain ukisema mtu kama huyu ni kiwete, ukimuita jina kiwete.
Just imagine.
Hiyo ni jina mbaya.
Ni anger issues.
Yako hapa. Ebu, first of all, unafaa uapologize on behalf of your aunt because ameongea rude.
Mbele ya mamangu.
Akiwa nje, mimi can't, siwezi ongea akiwa hapa.
You should You should apologize.
Mimi hata nilikuwa nadhani hao watu watakuja wakiwa wametulia. Juu wao wenyewe wanajua vile wamefanya.
Mom, si mimi niko sawa.
Mimi kumbe hata mtakuja tu hapa tu na hizo hizo tu vituko zenu tu na huyu anti
Watu kwani
Mami, siko sawa.
yako.
Wewe nyamaza.
Anti yako tu.
Huyu auntie yako anyamazi.
Hivyo tu ndivyo mlikuwa mmepanga.
Watu hao watakuja kama wametulia.
Sina nimesema huyu anisaidia amtoe.
Mimi siwajui. Hata sitaki kuwa hata siwezi taka.
Huyu auntie yako ile kiburi yako nayo huyu.
Mrudishe kitu ya mathe, hiyo uhusiano iishe.
Mimi mrudishe tu vitu za kijana wangu, mi sina ubaya na nyinyi.
Mom, na mimi tulikuwa tunakaa.
Vile mmezoea kutembea na huyu anti yako kwenye mnaendanga.
Mnapatiana simple.
Kwenye tunaendanga wachana na sisi.
Mathe waulize swali simple. Waulize swali simple, wanapatiana mali ama wapatiani? That's hiyo ndio kitu tunataka kusikia. Hiyo ndio kitu tuko
Na tunarudiana. Tunarudiana na babe.
mali mnarudisha
Wachana na story kurudiana, wachana.
Mtoto.
So guys, hatutaendelea kuongea na hii talk.
Wachana nayo.
Hakuna mahali inatupeleka tukishinda hapa tukiongea. Hakuna mahali tunaenda na hii talk. Haitatusaidia. Cause first of all, huyu madhe ako disrespectful. We cannot allow that. That is so bad. Na nimeambia she apologize on behalf of her aunt kwa mathe amekataa. So, wajua aje? Wacha tutafute daktari. Daktari akikuja ndo mtajua kuna mali hurudishwa bila hadi kusema hapana. Utakuwa unataja kila kitu. So be ready. It's either mtu mniambie saizi kama mnarudisha ama tunite huyo daktari.
Mimi hizi mavitu.
Hizi mavitu. Hizi
Zinanibo.
Na siuite huyo daktari.
mavitu zimefanya nini?
Auntie nyamaza.
Sawa. Wacha niwaitie hao daktari.
Eh, unasikia vile ako na kiburi?
So guys, if you need our help, kuna namba iko hapo hivyo chini. Call that number and we'll be there for you.
Eleweka.
So guys, bye. See you in the next video. Love you so much.